Najua EACC wako na haki ya kwenda kuinvestigate, wafanye uchunguzi, waone kama kuna kweli ama kama hakuna kweli. Ile tu jambo ningependa kuwasihi kwamba wakati umefanya uchunguzi na umepata kuna kitu pale, hapana kasirika. Do not get disappointed. Maana you are just investigating allegations. So usifike pale ukose vitu kupata alafu anza kuinsist kwamba lazima utafute kitu upate pale. That's called misuse of power. Lakini kama ni proper tu investigation, angalia kama kuna shahidi, wanapeleka kotini. Kama kuna ushahidi, kwa mfano kama inasemekana mtu ameiba fedha, na mwende muangalie mpate yenyewe hajaiba fedha. For me, kama mimi ningekuwa ile siku nitakuwa president wa Kenya, hiyo ndio kitu nita insist kwa ile EACC ambayo itakuwa pale, ya kwamba let even do a letter of complaint, mwambie kwamba kulikuwa na madai haya, tumefanya uchunguzi, tumepata hakuna, please continue doing the good job. Lakini kwa sasa ni kwamba watu wanataka wapake matope. Because ukiambia kwamba wanachunguzwa na EACC, every watu wanaamini kwamba jamani, huyu jamaa, huyu jamani mwizi. Ni jambo mbaya, unajua hawajui ile madhara ambayo wanafanya. They don't know. They just think kwamba it's just politics. Na jambo la kuongezea ni kwamba nataka wajiulize leo, maana we are all Kenyans. Kama kungekuwa na EACC sasa hivi, wanasiasa wangapi wangekuwa wana support President Ruto sasa hivi? Kama EACC ingekuwa, if they can answer that question correctly na vizuri, then they know there's a problem. Maana kuna watu ambao hawezi kupinga rais kwa sababu anajua siku anapinga rais amekamatwa. Is that the objective of EACC?
Maswali ambayo umeuliza ni
Number two, mbona tu watu ambao wanashikwa na kushtakiwa wale watu ambao wako kwa upinzani ama wako broad based, lakini wanakuwa suspected kwamba ni kama wako na some links na upinzani? How come hakuna hata waziri hata mmoja? Maana waziri 100% wako kwa broad based. Mbona hata hakuna waziri mmoja ambao tunasikia kwamba amefanyiwa uchunguzi, ameshikwa, ameshtakiwa na fanyiwa? You know, these are some, you know, mimi huuliza maswali kama haya maana mimi ni Mkenya. Na kwa roho yangu mimi naamini kwamba siku moja nitakuja kuwa rais wa Kenya. Na masuala kama haya yatatua, maana hakuna, a modern democratic state. Fanya nimalize tu hilo. Ni kwamba sio ile ambayo inatumia vyombo vya dola kumnyanyasa mwananchi wa Kenya ambaye anatoa ushuru kuhakikisha kwamba hivi vyombo vya dola vinafanya kazi. Can we just be fair? Mpaka hata rais ajue kwamba akifanya makosa kuna uwezekano EACC inaweza kumchukulia hatua. Saa hizi niambie kweli, hata hizi fedha ambazo kwa mfano tu watu wanaenda State House wanapewa milioni 100. Tunaweza kupata hata voucher moja, one voucher ambayo inasema hizi fedha we can trace zilitoka mahali fulani, voucher imekuwa signed na accounting officer mpaka fedha zikatolewa kwa account fulani, kama ni kwa Central Bank ama Equity Bank, zikakuja kulipa hawa watu. Kuna mtu anaweza kusema hii maneno tunayaona. Kama unataka kuwa state ambayo Kenya inataka kuwa like modern state vile nasema, lazima tu address some of these glaring anomalies.
Asante sana.